Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Naam, watazamaji, wananchi wameamua enough is enough. Sasa hivi hakuna cha kumdanganya William Samoei Ruto. Heri tu wamwambie ukweli vile ambavyo mambo yalivyo pale kwa ground. Sasa hivi hakuna cha mtu wa nyumbani ama mtu wa kando, hata kule Bonde la Ufa, watazamaji wangu, sasa hivi mambo yamekuja kumgeuka William Samoei Ruto. Ile support na ule uaminifu ambao ulikuwa kwa watu wa Rift Valley umekuja kupotea kabisa. Hakuna haja ya kuendelea kumwambia William Samoei Ruto wako pamoja, ili hali wanaona kabisa serikali ya Kenya Kwanza inazidi kufanya kinyume na vile ambavyo William Samoei Ruto mwenyewe alikuwa amewaahidi wananchi pale mwaka wa 2022. Unajua watazamaji wangu, hakuna kitu cha aibu na jambo libaya kukataliwa mpaka manyumbani kwenu. UDA kukubalika pale mwaka wa 2027 itakuwa ni jambo ligumu sana, na kama William Samoei Ruto atakuwa mjanja mara hii, basi asidhubutu kuingia tena na UDA kwa sababu asilimia zaidi ya 65 ya wananchi wanaona ya kwamba nchi ya Kenya inaelekea mahali pabaya, inaongozwa vibaya na William Samoei Ruto. Na unajua sasa hivi watazamaji wangu, tumebakisha tu miaka 2 hivi ili tuweze kurudi tena kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. UDA imeanza kuingia ground mpaka imeenda kule ama nyumbani mwake William Samoei Ruto kule Rift Valley kule Bonde la Ufa, angalau iweze kuchukua maoni ya wananchi, iendelee kufanya mikutano na grassroots leaders kujiandaa katika uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Lakini nao wananchi wameamua to call a spade a spade, not a big spoon. Kama hawamtaki William Samoei Ruto, heri tu wamwambie ukweli mapema mapema, mambo ya maneno matamu ya William Samoei Ruto ili akubalike pale mwaka wa 2027. Kipindi hii watazamaji wangu, haitawezekana kabisa, kwa sababu William Samoei Ruto mwenyewe ndio amejikaanga na mafuta yake. Yale mambo ambayo aliwapromise wananchi pale mwaka wa 2022 bado hajaweza kuyatimiza, na badala yake amekuja na gharama ya juu ya maisha, uchumi umepanda, wananchi wanasema hakuna kazi, visa vya corruption, kila kitu. Sasa hivi watazamaji wangu, unaona ya kwamba wananchi wanaendelea kulalamikia utawala wa William Samoei Ruto. Yale maendeleo ambayo alikuwa amepromisiwa na William Samoei Ruto yako wapi? Je, atayatimiza kweli ukizingatia kwamba umebakia muda mchache ili wananchi warudi tena kwenye uchaguzi mwingine? Na ndiposa William Samoei Ruto asimame pale mwaka wa 2027 na kusema kwamba anataka kura za watu ama kutaka muhula wa pili. Atakuwa na ajenda gani? Atakuwa anasema amewafanyia wananchi nini? Vijana wa Gen Z sasa hivi watazamaji wangu ndio watakuwa wapigaji kura kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027, na wao ndio wamekuwa wakilia zaidi, wao ndio wamekuwa wakipitia dhuluma na mateso, wao ndio wamekuwa wakiuawa, wao ndio wamekuwa wakipigwa risasi, mpaka William Samoei Ruto mwenyewe anaamrisha, anasema ya kwamba wapigwe risasi mguuni. Kwa hivyo unaona matamshi na matendo ya hii serikali ya Kenya Kwanza ndio yanawafanya wananchi waendelee kujitenga na serikali ya William Samoei Ruto na kupinga UDA. Unaona sasa hivi changamoto zimeanza kukumbana na hao viongozi wa UDA. Kwa mfano huyu Secretary General wa chama cha UDA wakati alikuwa kule Eldoret katika hizi mikutano zao za UDA na grassroots leaders, walikuwa heckled, wakaanza kuambiwa uongo, wakaambiwa tokeni hapa, kwa sababu wananchi hawaoni jambo la maana ambalo wanaambiwa na UDA sasa hivi. Mbona wasifanye vile ambavyo walikuwa wamewaahidi wananchi, ndiposa wasikizwe, wafanye hivyo, ndiposa sasa wakuje pale ground waseme sasa tumekuja tena na tumewafanyia hili, tumewafanyia lile, kuliko kukuja tena na promises, mkituchagua tena tutawatimizia hili, tutawafanyia hili. So watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa mabaya kwa upande wa UDA tunapokaribia pale mwaka wa 2027. Sio Mlima Kenya. Unajua watu wanaona ya kwamba ni Mlima Kenya ndio imejitenga na hii serikali ya Kenya Kwanza peke yake. Asilimia kubwa ya wananchi sasa hivi wanaona ya kwamba nchi ya Kenya inaelekea pabaya chini ya utawala wa William Samoei Ruto, na makosa ambayo waliyafanya pale mwaka wa 2022 kumchagua William Samoei Ruto hawawezi wakayarudia tena. Once bitten twice shy. Mbona warudie hayo makosa tena baada ya kuona ya kwamba William Samoei Ruto amekuwa akiwaongoza kwa njia ambayo haifai? Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa baadhi ya viongozi wa UDA ambao wanazungumza kuhusiana na mambo ambayo William Samoei Ruto anaendelea kupanga. Sasa hivi sio kipindi ambapo tunastahili kuzungumzia mambo ambayo anapanga, ni mambo ambayo ametufanyia, kwa sababu hiyo ndio itakuwa ajenda yake ya kwanza kwenye Uchaguzi ujao ama kwenye kampeni zijao za mwaka wa 2027 umefanya nini ndio tukupatie muda mwingine wa kukamilisha mambo ambayo umeanzisha ama umewafanyia wananchi? Hebu sikiza ujumbe, mtazamaji wangu, kutoka kwa viongozi wa kule Ukambani wakizungumzia wakisema ya kwamba wao wako tayari kumsimamisha William Samoei Ruto, wako tayari kumsupport William Samoei Ruto kwa muhula mwingine pale mwaka wa 2027. Kabla ya kuwekea hii video, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kuna wengine ambao wanajua inawezekana, kwa sababu some of us are action based. We believe in making things happen. Kwa hivyo wewe ukisema Kenya haiwezi kuwa first world, can you kindly speak for yourself? Because there are those of us who believe that Kenya can be taken to that particular next level. Mimi na believe kwamba charity begins at home. Mmeona discussions zinaendelea. Wewe hauwezi ukajengea Wakenya mabarabara kama wewe unashindwa kujenga barabara katika village yako. It is not possible. Let us not sugarcoat it. It is not possible. Na nataka niwaulize Wakenya na watu wa Nairobi, msimchague yeyote ambaye anashindwa kufanya kazi pale kwake. If they cannot do it in their village, if they cannot do it in their region, then they will not do it for the Kenyans. That is one thing, because if we do not take this position, then we will be encouraging laziness kwa viongozi wetu.
Kama Raila na nguvu yake hakuweza kuangusha Ruto na akajua even 2027 he stands no chance, akaungana na Ruto. Wale ambao wanaota ndoto wajipange miaka ingine baada ya Ruto, lakini sio hii Ruto anaenda kuitisha kiti. Nanyi ndio kazi ya Ruto. Ukweli usemwe, uongo ujitenge. Hapa tunasema ukweli na ni lazima tuseme uongo ujitenge. Kwa hivyo mimi kama ningeulizwa, ningesema nyinyi msikubali viongozi ambao wanakuja na ukabila mbele yenu. Wachaneni na ukabila, ibaki lugha tunayoongea. Mtoto wa Kidigo, mtoto wa Somali, mtoto wa Mkikuyu, mtoto wa Mkamba, Mkisii, Mluhya.
Na mtazamaji, unaona ya kwamba bado kuna wale supporters sugu wa UDA wameamua kufa kupona, wako pamoja na William Samoei Ruto mpaka dakika ya mwisho. Either atapita ama hatopita, wao wataendelea tu kusimama naye. Na unajua sasa hivi kule Ukambani, watazamaji wangu, hiyo ni ngome ya kisiasa ya upinzani. Huko upinzani ndio umekita kambi zaidi na upinzani ndio umeweza kukubalika kumliko hata William Samoei. Na kwa hivyo sijui hao viongozi wachache ambao wanazungumza na ujasiri wakisema ya kwamba 2027 watamsupport William Samoei Ruto na William Samoei Ruto atapata uongozi mwingine, sijui hizo kura zao watazitoa wapi, kwa sababu ukiangalia maeneo kama Mlima Kenya, Ukambani, ukiangalia maeneo kule mkoa wa Pwani, ukiangalia maeneo kadhaa ya Rift Valley, ukiangalia Nairobi, hayo maeneo yote sasa hivi, watazamaji wangu, yako pamoja na upande wa one term, wanaendelea kuimba one term na kukataa uongozi wa William Samoei Ruto. Kwa kweli watazamaji wangu, William Samoei Ruto ako na mambo mengi ambayo itabidi ayafanye, ayatimize, arejeshe ama arudishe ile imani yake kwa wananchi, ndiposa aweze kukubalika tena pale mwaka wa 2027. La sivyo, watazamaji wangu, itakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kuchaguliwa kwa muhula mwingine pale mwaka wa 2027. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatambia watazamaji wangu, nakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.